Ndugu yangu, Ubaya Ubwela hadi kwenye makundi mmeuona?
Ubaya Ubwela tumeuona. Awali ya yote mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo na kukutana hapa Kawe kwa ajili ya kushuhudia makundi ambayo tulikuwa tunasubiri kwa hamu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu katuamsha salama na wanasimba wote, hatunaga jambo dogo. Mimi naamini nguvu moja ndio imetukutanisha hapa, ikichagizwa na Ubaya Ubwela ambao mtu naona anakwenda kuukuta msimu huu. Tukiwa tunahitaji kurudi na ndoo. Si waga tunajichagulia mtu, tunajichagulia Zamalek kwa ajili ya kucheza naye fainali. Mimi naamini akijichanganya ataingia, tutamkutisha kile cha 2003 atakutana nacho.
Kwa moja kwa moja fainali.
Yaani Simba msimu huu tusipocheza fainali, mimi naamini hata klabu yetu ifutwe tu. Kwa sababu itakuwa na faida yoyote. Miaka 80 hatujachukua kombe la shirikisho. Miaka 80 hatujachukua klabu bingwa. Umenielewa? Hii itakuwa ni swala la aibu, na bahati nzuri msimu huu tumepata timu nyepesi zaidi kuwahi kutokea au ndakuwa katika karia za mpira wa Tanzania. Kwa hiyo maana tutakuwa tunatia aibu tusiporudi na kombe. Sio fainali, yani tusiporudi na kombe ni swala la aibu. Kwa hiyo mimi ninaamini kwa usajili huu na mwenendo huu ambao tuko nao, kombe tutakwenda kuchukua kama wanasimba wote tutakubali kuwa kitu kimoja. Tukisimamia slogan yetu ya nguvu moja kwamba tuwe pamoja, tuhakikishe draw hii imeshapangwa. Kupangwa kwa draw ndio sio kwamba swala limeisha, hapana. Huwezi kwenda nusu fainali pasipo kupita robo fainali. Huwezi kwenda fainali pasipo kupita nusu fainali. Haitazamiki kwamba unacheza na haitazamiki na maana unacheza na mpinzani wa aina gani. Unanielewa? Mpinzani yoyote ambaye atakuja lazima umpokee. Kwa hiyo sisi tumewapokea wapinzani wetu, tunataka tupambane nao, tuhakikishe tunakwenda hatua ya fainali na sio nusu fainali tena. Kwa hiyo mimi naamini mambo yameshakaa sawa na draw yenyewe kwa waandishi mmeiona. Na hii waandishi, draw hii pale kwa Mkapa itatokea tsunami la mpira. Yaani tsunami la mpira kuwahi kutokea duniani itatokea Benjamin Mkapa safari hii, kwa sababu tuna hamu.
Safari hii.
Unaponiona mimi hapa, ukiniuliza kwa haraka haraka, siwezi kukwambia nahitaji ligi kuu wala FA ya Tanzania. Nitakwambia nataka kombe la shirikisho, klabu bingwa, FA ile ile ambayo imeanzishwa juzi juzi, Super Cup, ndio ambayo makombe ambayo mimi nayahitaji. African Sport League. Mimi naamini ndio makombe ambayo wana Simba tunayahitaji. Na ndio maana hata tajiri jana hajazungumzia ligi kuu.
Kwenye kundi lenu hamna ambaye anawatisha tisha kidogo?
Yaani at least labda ungemleta Enyimba, angetusumbua Zamalek, yule nani Al Nassr, Berkane, yani at least kwa wale waliotuletea 5 kwenda 5 kurudi. Tutakuwa tunakaa sisi bandani tuna enjoy, tutakuwa tunakaa Benjamin Mkapa tuna enjoy kwamba hatujapata mpinzani sahihi kwenye mashindano yetu msimu huu.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
TV3, TV3, game on.